Ninafurahi miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mchango wa sekta ya madini ya viwandani umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Wakati anaingia madarakani, thamani ya madini ya viwandani yaliyouzwa nchini yalikuwa ni milioni 451.6 peke yake. Mpaka Februari mwaka huu umeongezeka sana, tumefika trilioni 1 bilioni 19 kama na ushehi. Hii ni hatua kubwa sana ambayo mchango huu utaendelea kuweka kwetu. Naomba niwatoe wito kwenu nyie wachimbaji. Wale wachimbaji ambao mnachimba madini, pelekeni madini yenye ubora. Ninazo taarifa wako wachimbaji wengine wanapochimba madini mengine huko ndani wanachanganya na vitu vingine ili kuongeza uzito. Mfano, unachimba gypsum, umeshapata gypsum yako, lakini unaamua kuchukua mchanga ambao hauna thamani kabisa ili uweze kuongeza mzigo wako bila sababu. Kwa kufanya hivyo mnawatia hasara wenye viwanda, na mwisho wa siku hao wenye viwanda watafilisika, wataondoka, mtakosa soko la kuuza madini yenu. Wote tutendeane haki, tufanye kwa imani, tuwe waaminifu. Kama huiogopi serikali, basi muogope Mungu wako. Fanya kwa uaminifu ili viwanda vyetu viweze kukua. Hakuna mtu ambaye ana akili yake mwenye kiwanda ataamua kuagiza malighafi kutoka nje ya nchi kama malighafi hiyo anaipata hapa nyumbani kwa bei nafuu na kwa ubora unaostahili. Niwaombe, wakati mnawalalamikia wenye viwanda kuwapunja, na ninyi wachimbaji uzeni malighafi hizo zikiwa katika ubora uliopo. Ndugu zangu, ninatambua kuwa mmeshahutubiwa sana, na mkutano huu sio wa hotuba, ni mkutano wa kazi. Tuliamua tukutane kwa makundi ili tusikilizane. Tukiwaleta wachimbaji wote hapa wakakaa kwenye ukumbi huu, watakaozungumza sana ni wa dhahabu kuliko watu wengine. Tukaamua tukae kwa makundi. Wachimbaji wa madini ya viwandani tusiwasikilize, wale wa vito tuwasikilize, na madini mengine tuwasikilize. Huu mkutano ni wa kwenu. Na STAMICO nawapongeza sana kwa ubunifu huu. Mmeamua wenyewe kukaa na hawa watu ili muwasikilize, ili tuweze kuleta kwa pamoja juhudi za kuwasaidia wachimbaji wetu. Hata hati za makubaliano hizi tulizo saini hapa leo na STAMICO, ninatamani nione hati hizi haziwi kwa ajili ya kupiga picha, zilete mabadiliko. Tukikutana mwakani tuwaeleze watu bila aibu yoyote kwamba mwaka jana tulivyokutana hapa tukasaini hati ya makubaliano imeleta matokeo 1, 2, 3. Sio tunasaini hapa baada ya kutoka hapa maisha yanabaki ilivyokuwa jana. Na kufanya signature hii na sisi kushuhudia. Nikuombe sana mwenyekiti wa bodi ya STAMICO, mambo haya myasimamie vizuri, kwa sababu wajibu wa kumlea mchimbaji mdogo sio wajibu wa hisani, ni wajibu wa kisheria ulioianzisha STAMICO. Ni wajibu wako na shirika lako, mlifanye kwa bidii. Na kwa kweli kwa hatua hii ninawapongeza sana kwa hatua kubwa mlioifikia. Mwisho, nisingependa nichukue muda mrefu, naomba niwashukuru sana sana washiriki wote mliokuja kwenye mkutano huu. Nikushukuru sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula na waheshimiwa wabunge wote mlioko. Sijui waheshimiwa wabunge wengine wako wapi, naomba wasimame kidogo. Jamani, naomba tuwapigie makofi waheshimiwa wabunge hao. Mimi napenda kusema ukweli. Kama kuna jambo jipya tunalifanya kwenye sekta ya madini, maelekezo ya Mheshimiwa Rais namna bora yasimamiwe na yafike mwisho, waheshimiwa wabunge wanatusaidia sana kabisa. Na nasema hivi, wakiwekwa hapa na wengine wako Dodoma, hawa wamesafiri usiku usiku kuja kukutana na ninyi ili wasikilize serikali inafanya nini kwenye sekta ndogo ya uchimbaji wa madini ya viwanda. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Kazi hii mnayoifanya ni kwa ajili ya kuisukuma mbele sekta yetu hii ya madini. Pili, niwashukuru sana bodi ya STAMICO na management yenu kwa ubunifu wa kuendelea kuliimarisha shirika letu. Shirika la Madini la Taifa, wengi mnafahamu lilikuwa na hali mbaya. Sasa hivi linapiga hatua kubwa. Tumetoka kwenye utegemezi wa kusubiri fedha kutoka serikalini, sasa linajiendesha lenyewe kwa fedha za ndani. Limeanzisha miradi mikubwa, linashindana na makampuni makubwa kwenye zabuni mbalimbali. Ubunifu huu ambao STAMICO mnao, naomba muuendeleze. Na Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyie. Alichoniambia siku moja ni kwamba anataka kuona mnakuwa zaidi, malengo mliojiwekea mnayafikia. Kama mmejipangia kukusanya bilioni 75 mwaka huu, imani yetu ni kwamba mwakani mtakusanya zaidi, na Mheshimiwa Rais yuko tayari kuwasupport.
Na mimi kama waziri ambaye ni msaidizi wake, jicho langu litakuwa karibu na ninyi kuhakikisha kwamba changamoto mnazokutana nazo tunaziondoa. Kwa wachimbaji wa Tanzania mlioko kwenye ukumbi huu na wale mlio nje ya ukumbi huu, muda ndio huu, hakuna muda mwingine. Anayedhani ana muda wa kutosha kufanya jambo atalifanya kesho, anajichelewesha mwenyewe. Fanyeni sasa. Ninafahamu yako maeneo mengine ambayo mnahitaji kupatiwa kuchimba, watu wa Ludewa na maeneo mengine kwa ajili ya makaa ya mawe pamoja na chuma. Nataka niwaambieni commitment ya serikali ni kuleta uwekezaji mkubwa, lakini na kuwasaidia wachimbaji wadogo na wao waweze kunufaika. Tunataka tuwaone wachimbaji wadogo wengi zaidi wanaongezeka kwenye mnyororo wa uchimbaji, uongezaji thamani, lakini mwisho wa siku uchumi huu unakuwa kwao na kwa hivyo taifa lenyewe liweze kunufaika. Nataka niwaambieni, utumieni mkutano huu kueleza kero zenu bila kuona muhali wala kutokuogopa mtu yoyote. Yasemeni. Mimi naweza nisiwepo hapa, lakini watu wangu watakuwepo hapa. Tutachukua kila mtakachosema ili tuweze kuboresha sekta yetu. Mkikua nyie, taifa limekuwa. Tumetoka 4% ya wachimbaji wadogo kuchangia kwenye makusanyo ya nchi, mmetufikisha 40%. Wanaostahili pongezi hizo ni nyie wachimbaji wadogo mnao riski na kuweka hela zenu kwa ajili ya kuwafanya Watanzania wapate zaidi. Lakini ndani ya uchimbaji udogo, wachimbaji wanawake na watu wenye ulemavu kwa maana ya makundi maalum, changamkieni fursa. Sisi serikali kazi yetu ni kuwaunga mkono. Na nataka niwaambieni, mahali popote ambako mnatishwa na mtu, mnasumbuliwa na mtu, tuambieni. Wanawake tembeni kifua mbele, watu wenye ulemavu tembeni kifua mbele, chimbeni, lipeni kodi. Na maeneo mengine, mwenyekiti wa tume ya madini huko hapa, wapatieni wenye ulemavu, wapatieni na wanawake, hata kama hawana mitaji. Hata kama hawana mitaji, watatafuta watu wenye ubia, wataingia nao ubia, watachimba kwa ubia, watapata asilimia zao, watabadilisha maisha yao. Tuwatoe kwenye kundi la kulalamika na kundi la wasindikizaji, tuwafanye kuwa watendaji. Wanawake ni waaminifu mno. Mimi katika maisha yangu yote tunakamata wanaotorosha madini, mkaimu mkuu wa mkoa. Ninakumbuka katika wote tuliowahi kukamata ni wanawake wawili tu tuliowahi kuwakamata. Na wale wanawake sio kwamba wao walikuwa wanatorosha, ila walikuwa na mtoroshaji katika hali yao, tukawakuta kwa pamoja na yule mama tukambeba. Lakini wanawake ni waaminifu. Tukiwasaidia wanawake tutakuwa tumelisaidia taifa. Watu wenye ulemavu ni lazima tuwasaidie. Na nakupongeza sana sana mwenyekiti wa bodi na mtendaji wa STAMICO. Vifaa mnavyoendelea kuvitoa kwa watu wenye ulemavu, tuendelee kuvitoa na kwa makundi mengine ya watu wenye ulemavu. Mimi nataka nione makundi yote tunachangamana, tunaingia kwenye ile sekta. Jamani wachimbaji, zamani mimi ninakuwa tulikuwa tunaamini sekta ya madini ni ya watu washirikina shirikina hivi. Tumeshatoka huko. Hawa wachimbaji wadogo ukiwasikiliza, nilikuwa namwambia mtu mmoja hapa kwamba mchimbaji mdogo sisi tunavyomtafsiri mtaji wake ni kuanzia 0 mpaka dola milioni 5. Maanake mtu mwenye bilioni 10 kwetu tunamuita mchimbaji mdogo. Unamkuta anayekuambia yeye ni mdogo, lakini ana CIP plant ya dola milioni 3. Lakini ni mdogo. Kwa nini? Kwa sababu aina ya uchimbaji yenyewe au biashara yenyewe inahitaji mtaji mkubwa. Hawa watu hawawezi kwenda mbele kama hatuwasaidii kwa kuwawekea mazingira mazuri. Na nitoe wito kwa sisi tuliomo serikalini, taasisi mbalimbali za serikali, tuone raha kuwasaidia wachimbaji kuliko kudhibiti. Tuone raha kuwapa mazingira rafiki ya wao kufanya faida kuliko kuchukua muda mwingi kuwawinda na kuwasaka kila mahala na kuwatengenezea mahesabu ambayo hata hayapo. Na ndio maana tumekubaliana na Wizara ya Fedha na Mipango, tunapita kwa wachimbaji wetu, tunapojadili masuala ya kikodi tuwashirikishe kuanzia mwanzoni. Haina maana yoyote kutoka hapa ukaja na kodi bila kuwashirikisha, halafu kesho ukategemea watailipa kwa furaha. Watailipa wananungunika moyoni, hawatailipa kwa furaha, hata kama kodi hiyo ni kwa ajili ya nchi yetu. Na TRA pamoja na Tume ya Madini, nendeni kwa wachimbaji, waambieni mipango mlionayo ya kikodi, wajue wapi wanakokwenda, na mtumie vyama vyao walivyonavyo, Dakorema, sijui Gerema, Femata na makundi yao yote, mwambie kule tunakokwenda ni wapi. Mkiwaambia hivyo wakaelewa, watalipa kodi kwa furaha bila kufukuzana.
Na wakilipa kodi kwa furaha, mtapata zaidi kwa muda mrefu na taifa litakwenda mbele. Ninataka niwahakikishieni Mheshimiwa Rais hataki misukosuko. Mheshimiwa Rais anataka kila mtu awe na furaha kwenye nchi hii, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, lazima tunufaike na rasilimali hizi.